Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia chaneli yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.
Tatizo la vyoo kwenye baadhi ya shule ambazo ziko ndani ya kata yetu, na sisi kama chama, sisi kazi yetu ni kuisimamia serikali ili iweze kutekeleza mambo ambayo tumeagiza kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sisi tutahakikisha tunaisimamia serikali ili iweze kuzitatua changamoto hizo kwa wakati, ili kabla ya uchaguzi haujafika 2020 tusiwe na changamoto zozote ambazo bado zimebaki ndani ya kata yetu, ili tutafanya kama chama kiendelee kushika hatamu kwa bila matatizo yoyote. Tumeona wenyewe kwa macho, tunaona serikali jinsi inavyosimamia shule, inavyosimamia taasisi zake mbalimbali zilizopo ndani ya maeneo husika. Sisi tunachoweza kusema tumeona kwa macho kwamba mambo mengi yanafanyika. Shule ya Lugalo ilikuwa imechoka, imechakaa. Sasa hivi tumeona kama shule imejengwa upya. Serikali ilipeleka kiasi kikubwa sana cha hela pale, zaidi ya milioni 960 zimetumika vizuri, na tumeenda tumeangalia, tumekagua, tukajiridhisha kwamba zile hela zimetumika vizuri katika kuiboresha shule na shule iko vizuri. Ukiangalia unaona kabisa kwamba nguvu ya upinzani imeshapungua kwa karibia nchi nzima. Tumeona kabisa wapinzani wanarudi ndani ya Chama cha Mapinduzi baada ya kuona yale mambo mengi ambayo wanayasemea, ambayo walikuwa wakikosoa serikali. Wanaona serikali ya awamu ya tano imekuwa ikiyatekeleza. Kwa hiyo wanaona hawana sababu ya kukaa kwenye upinzani, ndio maana wengi wao wanarudi ndani ya Chama cha Mapinduzi, wanaungana na sisi ili kuleta maendeleo. Na kwa jimbo la Iringa mjini, nadhani muda wa Mheshimiwa Msigwa umeshafika, atafute kazi nyingine ya kuweza kufanya, kwa sababu kama chama tumejipanga vizuri kuhakikisha 2020 tunachukua jimbo letu na tunachukua kata zote ambazo walikuwa wao wanazishikilia.